Lakini jambo lingine, naenda haraka tumalize, tuombe. Na nilisema leo nitaomba na kila mtu, si ndivyo jamani? Kushukuru ni mtaji unaokupandisha kwenda kwenye level zingine za kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushukuru ni mtaji unaokupandisha kwenda level nyingine za kufanyaje? Za kufanyaje? Za kujibiwa. Watu wengi majibu yao huwa yanachelewa kwa sababu wakishaomba wananyamaza, wanakaa wanasubiri. Si ndivyo? Watu wengi hapa akishaomba anakaa anasubiri kwamba Bwana, ninakungoja unitendee. Si ndivyo watu wa Mungu? Si ndivyo watu walikuwa unafanya? Ukiomba unakaa unasema Mungu, ninakusubiri unitendee. Unaposhukuru mbingu zinakupeleka kwenye level za kujibiwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri watu wa Mungu kuwa na moyo wa shukrani, kumshukuru Mungu hata kwenye yale mabaya. Mwambie Mungu nakushukuru. Halo. Lakini kwa nini amekaa chini? Kiwango chake cha kumuelewa Mungu bado. Sasa Mungu anapoona hata katika hilo lililokuumiza unamshukuru, anakupa zaidi ya kile unachokiomba. Mungu akupe moyo wa shukrani kwa jina la Yesu. Wakati mwingine hata ukiamka tu asubuhi, mwambie Mungu nakushukuru. Ninajua wengi hawajaamka, mimi nimeamka. Kwa namna ile Mungu anaongeza hata siku zako pia. Lakini kuna wengine wanaona ni haki yao kuamka. Si ndio? Wengine wanaona ni haki yao kwa wakishaamka asubuhi ile, mama nani, maji yako wapi? Mimi nawahi kazini. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema hivi, unaweza ukaaga kwamba naenda na usiende, usifike huko unakoenda. Si ndivyo? Unaweza kuaga kwamba mimi naenda kazini na kazini kwenyewe usifike. Au unaweza kuaga kwamba nitarudi baadaye na baadaye yenyewe usirudi. Kwa tunapaswa kuwa na moyo wa shukrani ili pia Mungu atupeleke katika viwango vingine. Ninakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ninakuombea huo moyo wa shukrani Bwana uachilie ndani yako. Hata kama kuna jambo lilikuumiza, mwambie Bwana ninakushukuru. Unaposema vile Mungu anakuhamisha kiwango. Kuna wakati utakuwa kwenye kiwango ambacho hata yakija magumu hayatakutikisa. Moyo wako utakuwa unasema asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, hata katika hili asante Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuhamisha. Kwa hiyo Mungu ajibu? No, Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kiwango lazima ufike ambacho utamuelewa Mungu na Mungu atakupandisha namna fulani ya kujua mwanangu amekuwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, moyo wa shukrani ni kama kinanda chenye sauti nzuri masikioni mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa shukrani ni kama kinanda chenye sauti nzuri masikioni mwa Mungu. Kinapopiga Mungu anajisikia vizuri. Hivi hujawahi ona kuna kamziki kakipiga, yani hata kama ulikuwa utakifanya unajikuta tu. Asi watu wananielewa vizuri. Yaani kuna kamziki kwa kakipiga, wewe mwenyewe unajisikia tu. Yaani hata kama wewe ni mgumu. Huwa najiuliza swali moja, mtoto wangu huyu mdogo anajuaje mziki unatakiwa kufanya? Najiulizaga sana swali. Ni katoto kadogo, umenielewa vizuri? Hata kuongea, lakini ngoja mziki uwashe. Sasa unajiuliza. Maana kuna kitu kimesikika humo, kimefanya yeye mwenyewe ajitikise. Watu wa Mungu mnanielewa? Sasa Mungu ni zaidi anapoona moyo wa shukrani. Akijitikisa kuna vitu vinatokea tu automatic. Kuna vitu unabarikiwa automatic, kuna vitu unapewa. Kwa sababu moyo wa shukrani kama sauti yenye muziki mzuri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunaona hapa kadi wanapopandisha kale ka muziki, ukiwa unaabudu kuna namna unasikia, yani wewe mwenyewe unaanza kupanda, si ndivyo? Sasa hapa ni kwa wewe mwanadamu. Mungu je, akisikia moyo wa shukrani, kuna vitu vinatokea kwa jina la Yesu. Ninakuombea hiyo neema ya moyo wa shukrani iwe kwako kwa jina la Yesu. Hata kama Kuna mambo mwaka jana uliomba hayakutimia, bado mwambie Mungu ninakushukuru, ninakuamini tena kwa ajili ya mwaka huu. Hata kama kuna miezi 6 kuna mambo yalipita yakakuumiza moyo. Inawezekana kuna watu uliowapenda walikuumiza, kuna watu waliondoka kwenye maisha yako, kuna vitu havikwenda sasa. Mwambie tu Mungu ninakushukuru. Unaposema hivyo, Mungu anakupa vizuri kuliko vile vya mwaka jana. Mungu anaongeza kuliko vile ulivyovipata mwaka huu. Na hiyo neema ninaiachilia kama mwishoni mwa maombi haya, hiyo neema iwe juu yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Hiyo neema iwe juu yako kwa jina la Yesu. Wangapi wanatamani sasa niwaombee? Kuna watu wanatamani kujaa. Kuna watu wanatamani kujaa. Kabisa. Kabisa. Kuna watu wanatamani kujaa moyo wa shukrani pia. Kuna watu wanatamani kuvushwa na Bwana. Kuna watu wanatamani ushuhuda uwe fungu lao kwa jina la Yesu. Kama unaamini mpigie Yesu makofi. Nimemaliza somo langu. Anayehitaji kwenda na nguvu yako, kwenda na wewe Roho Mtakatifu, ninamconnect kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina, inua mikono Yesu. Kuna watu wanaanza kuguswa kwa jina la Yesu. Kuna watu walikuwa wanaenda mbele, walikuwa wanarudi nyuma, kila akipiga hatua anarudi nyuma, kila akipiga hatua kwenye eneo fulani la maisha yake anarudi nyuma, kila akipiga hatua anarudi nyuma. Roho Mtakatifu, hii nguvu yako inapoingia ndani yake, hiyo hali ya kurudi nyuma, ya kurudi nyuma, ya kurudi nyuma, ya kurudi nyuma, hiyo hali inaondoka, inaanza hali ya kwenda mbele, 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 kwenye kila eneo, kwenye kila eneo la maisha yake. Alikuwa akifanya biashara, akifika kiwango fulani anarudi nyuma tena. Alikuwa akipanga mipango, akifika kwenye hatua ya kufanikisha mambo fulani yanatokea. Ninapoita hiyo nguvu yako Bwana, ninapoita hiyo nguvu yako, maisha yao yanakuwa transformed sasa. Hiyo nguvu inafanya kuwe na transformation. Hiyo nguvu ninaiachilia sasa, moja, ninaiachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama ilikuwepo nguvu ya giza iliyokuwa inasababisha, hii nguvu iko juu ya yote, hii nguvu iko juu ya yote, hii nguvu iko juu ya Yesu. Ninasikia Bwana anatembea, hiyo nguvu inaanza kutembea, hiyo inaanza kutembea. Kuna watu wataanza kuenda mbele kwenye kila eneo la maisha yao. Kuna watu heshima itarudi tena kwa jina la Yesu. Ninaiachilia sasa, ninaiachilia hiyo, hiyo inaanza kupita, hiyo inaanza kupita, hiyo inaanza kupita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaiachilia, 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 ninaiachilia. Nasikia kuna mizimu inasema huyu hatafanikiwa, hatafanikiwa. Ninasema hii nguvu ni juu ya yote, hii nguvu ni juu ya mizimu, haiwezi kupambana. Mizimu haiwezi kupambana na huyo, haiwezi, haiwezi, haiwezi. Hii nguvu iko juu ya yote. Huyo anatembea, huyo anaanza kutembea, anatembea, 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 anatembea. Kuna watu wanajaa sasa, hao wanaanza kupokea, hao wanaanza wahudumu tu mtawanyike humo, hao wanaanza mwanafamilia, kama mwanafamilia atapitia historia hizo, atapitia hizo historia. Ninasema kwa hiyo nguvu, kwa hiyo nguvu, hizo historia leo, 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 leo. Yes, kuna mtu kwenye historia, historia, ninasikia historia inafutwa, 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 inafutwa kwa hiyo nguvu. Yesu, msaidie huyo asije kaanguka. Inafutwa hiyo historia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua tu mikono bado. Chache hizi ninajikonekti, ninajikonekti. Na wengine wakati ninasema tu hivyo, kama kuna mizimu ndani yako itapiga kelele. Sema ninajikonekti, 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 ninajikonekti. Wewe sema tu hilo neno, ninajikonekti na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu. Alafu baada ya hapo anza tu kusema asante Yesu.